Simba hana kikosi kibaya, lakini tuna rekodi mbaya katika mechi mbili ambazo tumetoka nazo nyuma. Tumepoteza mchezo kwenye Ngao ya Jamii kwa mikwaju ya penalty. Nyuma yake tumecheza mchezo wa ligi kuu ambao tumepoteza 2-0, wametufunga Simba Sports Club.
Kabisa.
Lakini hatukubali kuwa wateja tena wa Simba tukampa kichwa akae juu. Na sisi tunaangalia tumetoka kupoteza mchezo dhidi ya EF mabao 2-1 ambao umetupotezea pointi 3. Sasa hatujacheza mchezo wote. Kwa hiyo tuna Simba na kiporo dhidi ya Mashujaa, sisi tupo juu pale kwa pointi 1, sijui pointi.
Wote mna pointi 18. Nimeangalia hapa Yanga amecheza mchezo 10 na amecheza mchezo 7 na Simba amecheza mchezo 6.
Sawa. Ina maana idadi ya magoli ndio ambayo
Lakini nyinyi mna goli 16, wana goli 11.
idadi ya magoli ambayo inatutenganisha Young Africans po juu. Sasa hatukubali hiyo kitu. Sisi tunaufanya kama mchezo huu wa kurudisha pointi zetu ambazo tulizipoteza. Kwa hiyo Simba itakuwa iwe isiwe apoteze. Na tunasema tu, yani iwe isiwe lazima pointi 3 sisi tunazitaka. Katika plani zetu Young Africans tumeplani Simba na pointi zetu 6.
Aka.
Ana pointi zetu 6. Ina maana Novemba 5 operation ya pointi 3 ndo zinaanza.
Okay.
Operation ya pointi 3 ndo mimi niseme tu.
Zina sema tu.
Simba tuliwasubiri hatimaye wamefika. Ni kivumbi Jumapili lazima tutawaweka. Kuanzia goli 2 mnyama ye hatotoka. Tukutane Novemba 5 mnyama tutamchinja. Robertinho kaya vaga kwa masta wetu Gamondi. Jumapili atachaka naenda kama endi. Nzengeli kaweka kule Azizi kaichukua. Watu lazima mnyama ateketee Benjamin Mkapa. Anaanzisha Diarra anampa Job Dickson. Kwake yao atohola kwa kibaba geni kisoni. Au Joma Kontola kaizima kifuani. Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kistefani. Anakaba na kushambulia ni fullback mtashi. Yao yao atohola ukipenda mwite jeshi. Anatoka wapi mnyama?
Haki ya Mungu. Bwana, jambo limepata mwenye jambo lake. Fumau, nataka kuniambia kitu kimoja. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunazungumza akaniambia, bwana, shida ya Yanga sio kwa Kibu Dennis mkandaji wala sio kwa nani.
Ndiyo.
Shida ya Yanga ni kwa Robertinho. Tinho mjai kumfunga bwana, sikia.
Ni kauli ambazo zinatembea na inawezekana zina ukweli ndani yake. Lakini Novemba 5 ndo imefanywa siku ambayo ya kukatisha hiyo kauli. Kama ilikuwa ngumu basi itachukuliwa shoka, shoka ikiwa very difficult kukata pale itachukuliwa chainsaw kata.
Okay. Bwana.
Kwa hiyo Robertinho ndo maana nikasema Robertinho kaya vaga kwa master wetu Gamondi.
Wacha we.
Jumapili atachaka naenda kama endi.
Wacha we.
Kwa hiyo sisi tunataka tuvunje ile kauli kwamba Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga.
Ndio.
Sisi tunataka hiyo kauli tuifute, na ndio mwanzo wake na mwisho wake utakuwa hapo.
Kwa hiyo kuanzia Novemba 5 usiku Robertinho atakuwa ameshafungwa na Yanga mara ya kwanza.
Basi mara ya kwanza.
Na zitaendelea.
Yani hapo kipigo vinaendelea tu. Na mimi ndio itakuwa mwenyewe akai sana pale ataondoka.
Hii ndio tiketi.
Kwa utabiri wangu.
Mbona kama mumtaki?
Kwa utabiri.
Ana familia unajua.
Kwa sababu sio mimi simtaki, hata mashabiki wa Simba hawamtaki. Ukisikiliza kelele nyingi, oh aje kufanya sababu anafanya hivi.
Acha we.
Sio mkuti Gamondi, tumefungwa na EFO sehemu ya mchezo, tumefungwa na sehemu ya mchezo, tutajipanga. Okay.
Okay.
Hajaja huruma Gamondi hapa. Sema, wow, anzishwa huyu aingie hapa. Oh, hajui kwa nini anafanya hivi, anachelewa hivi.
Okay.
Ina maana elimu yake ndogo sana kumfikia Gamondi. Na nasema ndio itakuwa mwisho, mwisho, mwisho kabisa. Mimi niseme mechi ya Azam FC, Gamondi aliwaarrange wachezaji wake, akaambia bwana hii game na atakaye ashinde ni huyu
Sema. Acha we.
Ki Stefani Azizi, Magician Maji.
Yaani Gamondi aliamua mtu kuifunga Azam, si ndio?
Akasema sawa. Ndio maana Nzengeli akapoteza poteza nafasi ya kutaka kushinda kwa sababu ilikuwa sio jukumu lake. Ushafahamu? Akapewa nani? Aziz Ki Stefani. Ikaja mechi ya Singida Big Star, akaambia Azizi, wewe ushashinda, wanaacha mambo yako. Sawa kocha Nzengeli, this is what.
Shughuli yako hii.
Pewa nafasi yake kati ya chuma.
Mechi inayokuja na nani?
Na mnyama Simba.
Dhidi ya Makolo Simba.
Makolo.
Makolo, unajua kusema Simba kama unawapa hadhi, sema Makolo, Makolo Kwinyo, Makuli Bwanji, afu ndo utamalizia Simba.
Baya.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kibarua hichi kapewa nani?
Pacome Zouzoua.
Profesa.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata ya nini mtu mwingine? Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu.
Toba.
Kolo anatokea wapi?
Bwana huyu ni Fumau Mshahiri. Nataka nikupe kazi ndogo kidogo msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha michezo. Hii ni Road to Kariakoo Derby episode namba 1, ikiwa na maana ni mchezo wa duru la kwanza wa ligi kuu ambao unakutanisha miamba wa Dar es Salaam, miamba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba dhidi ya Yanga. Fumau Mshairi, mfuate pale Instagram kama Fumau underscore Mshairi.
Naam, tayib.
Tayib. Ukifika pale bwana Instagram, wewe kabonyeze kile kitufe pale black. Ukimfollow yeye atakufollow back, si ndivyo?
Sina ya.
Tayari mimi nimefanya hivyo na enjoy matunda yake ya kuwa rafiki yake Instagram. Anaweka vitu vingi vinavyoburudisha, vinavyoelimisha, lakini mwisho wa siku pia vinavyoacha mafundisho makubwa sana. Lakini pia niko na ndugu yangu Saidi Ayubu ambake yeye Instagram sasa kidogo katia kidogo, katia vitu vitu kidogo. Mfuate kama I am real Kindagi Junior 10.
Yeah.
Nimeipatia hiyo?
Umekosea kidogo ya
Hebu ipige wewe hapo hapo.
I am real Kidangi Junior 10.
Aha, okay, safi sana. Bwana kuna 10 pale mbele usisahau. Yaani kuna 10. Lakini pia nipo na Ikram Kani. Huyu sasa ndo mtu wa mipango, yani anaangalia Fumau kala kapelo kali. Fumau amekula. Fumau anapanda ndege daraja la kwanza business pale. Fumau anapanda meli kwenda kisiwani standard ile ya watu weupe. Yaani Fumau yukoje. Nataka nikwambie siri tu, hata alivyokuja hapa msafara mrefu na ving'ora juu, nafikiri vitu vyote alisimamia bwana Ikram Kani.
Kan.
Ikram Kani yeye anapatikana kama Ikram Kani underscore 2122, si ndio?
Ndio.
Pale Instagram unakupata, na akikufikia wewe pale unaweza ukawasaidia namna sahihi ya kufanya biashara ya kumpata Fumau kwenye matukio na shughuli mbalimbali.
Ndio.
Watu wasichokijua ni kwamba Fumau sio mshairi wa Yanga peke yake. Anaweza kufanya event nyingi tofauti. Mimi binafsi nishamshuhudia akifanya kwenye tawi la klabu ya Yanga maeneo ya Tabata Bima. Nimemshuhudia akifanya tukio kubwa la kiimani, vijana takribani 70 walikuwa wanaoa kwenye upande wa dini ya Kiislamu pale. Alikuwepo na akafanya vitu vyake vikubwa sana, lakini nishamshuhudia kwenye shughuli binafsi kama harusi mara kadha wa kanda, na anafanya vizuri na anakuja na vijana wake na kila kitu unakifurahia. Kwa hiyo mfuate Fumau Mshairi pale Instagram kama jina la Fumau underscore Mshairi. Lakini pia Ayubu kama nilivyokuambia. Ayubu, una nini cha kuniambia cha mwisho kabisa?
Labda nikwambie kuna msemo wa Arabu wenyewe wanasema fi yaumul ahad hinaka min maidanin Mkapa fihi ba'dhu at-tullab sayabiquna hunaka. Wenyewe wanakuambia siku ya Jumapili pale katika uwanja wa Mkapa kuna watu watatoka wanalia, yani sayabiquna hakadha faqat.
Hao watu hawajatajwa au wametajwa? Maana mambo yaweza kuwa bado
Haulai huwa makolokinyo.
wametajwa.
Hao ni makolokinyo.
Ina maana Makolo anafungwa pale. Simba mnyama anapigwa pale.
Yani watatoka wanalia.
Bwana Ikram, chochote ambacho mimi sijakuuliza au hujakisikia, ruksa, karibu niambie chochote.
Naam. Mimi kusema tu nashukuru Mungu, alhamdulillah mpaka hapa nilipofikia. Na vijana waendelee kupambana tu kuweza kufikia malengo.
Safi sana. Kwamba vijana waendelee kupambana na wafikie malengo. Fumau, kuna kitu sijakwambia hapo au sijakuuliza? Kwa hiyo unaweza kunijazia nyama, karibu tu uwanja wa kwako nyumbani hapa.
Uwanja wa kwangu niseme na mashairi mengi ya mapenzi nadhani nafahamu.
Sasa nipe dawa. Ngoja ngoja ngoja. Bwana, tupo hapa pia kwa nguvu kubwa ya tamthilia ya Lawama. Tamthilia hii ya Lawama mpya kabisa inapatikana pale kwenye kingamuzi kabambe kabisa, kingamuzi cha Azam. Kingamuzi hichi cha Azam bwana, channel 103 sinema zetu. Unapata nafasi ya kuangalia tamthilia hii ya Lawama. Tamthilia hii ya Lawama inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamis, na muda ni saa 1 kamili pale jioni.
mpaka saa 1:30, na marudio ni Jumatatu mpaka Alhamisi tena. Muda hapa ni saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30 usiku. Hii ni tamthilia bora ambayo imebeba vitu vingi vya kujifunza humu ndani. Johari Chagula miongoni mwa magwiji wa kiwanda cha maigizo Tanzania, Bongo Movies, yupo humu ndani, kama ambavyo yupo kwenye tamthilia ya Wimbi, pia huko yupo, lakini hii sasa inaruka kwenye kingamuzi cha Azam ambao ndio wenye shughuli ya tarehe 5 pale dimba la Benjamin Mkapa. Lakini Fumau Mshairi anataka kutupa udambwi wa mambo yetu bwana. Si hapo kwenye ndoa haya mambo muhimu sana kusikia. Baba tupe dawa.
Kwanza kabla sijaanza, nadhani ushafahamu kama nimetoa audio yangu ya kwanza ya kupendwa raha, miongoni mwa mashairi ambayo yanapendwa na mashabiki zangu na Watanzania kiujumla, si tu hapa, hadi East imefika.
Tupe maelekezo. Ndio. Na mambo yako lazima yafike.
Kwa hiyo ni shairi ambalo limependwa na nimetoa audio yangu ya kwanza. Kwa sasa hivi nipo kwenye maswali mawili najiuliza na bado nashirikisha mashabiki zangu.
Ndio. Sasa.
Nitoe shairi la siwezi, nitoe shairi la nimekumisi
Bwana, hilo ni swali mnaulizwa mashabiki wa Fumau Mshairi na mashabiki wa mziki mzuri na mashabiki wa mashairi duniani. Jamani, utoe siwezi au nimekumisi?
au nimekumisi?
Kaka mimi naomba nipige kura. Naomba nimekumisi hiyo. Hiyo nimekumisi itakuwa ina kitu.
Nimekumisi ni shairi jipya ambalo nimetoa beti mbili.
Bwana.
Sitaki kuzimaliza, nitatoa beti mbili za uchombolezo ili usikie, utakuwa na hamu la kulisikia, kwa sababu hiyo inabidi tunapiga collab na mtoto wa kike.
Okay.
Piga mtoto wa kike. Kwa hiyo nisikilize.
Twenzetu kazi.
Nimekumisi mwenzio na natamani kukuona, waniuma wangu moyo, rudi niweze kupona. Wewe ndo langu chaguo, kwa mwingine sijaona. Rudi hani wangu, rudi, siwezi bila ya wewe. Nisipokuona sekunde kwangu ni kama miaka. Usinifanye nikonde mpenzi, rudi haraka. My love, chonde chonde mwenzako mimi nateseka. Rudi hani wangu, rudi, bila ya wewe siwezi. Kwa hiyo iko ni kipande cha na nimekumisi beti mbili tu.
Hey, udadadeki.
Kwa hapo kuna majibizano.
Hey, shughuli iko kubwa humu ndani, shughuli itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hapa nimekumisi kwenye siwezi, ulikuwa unasimulia nini? Yaani siwezi nini?
Kukuacha siwezi.
Huwezi sasa kukuacha, siwezi.
Kahona pyali he penzi lako tamtam, abtanil tilka pota vile ukitabasam, unanimaliza ya penzi ni over garamu. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Siwezi kweli.
You are my only one, nimekuchagua wewe. You are my number one kwenye moyo wangu mie.
Wacha we.
Wengine si watamani, acha nizikwe na wewe. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Wakaroge kwa sangoma, uchawi mafundo saba. Hapa kwako nishakwama, mimi ndo jini mahaba. Nimeshaikata bima kulilinda lako huba.
Tare.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Mungu kakupa uzuri, wewe kakupendelea. You are very beautiful, nani wakukufikia? Vimacho vyako goroli ni vile ukilembua. Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Na wivu watu one, si bado tunapendana. Kwa mganga watu ende, sisi tusharogwa sana. Ila tupo vile vile, hatuwezi kuachana.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Unavutia watalii kama ndege wa Ikulu, Kajala hakufiki labda kidogo kwa lulu.
Kwa hiyo wache we.
Una tatu digiri mapenzi umefaulu.
Waambie.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe.
Warere.
Moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe.
Oi.
Raha ya chumani kutuacha nizikwe na wewe.
Wache we.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Siwezi, mimi siwezi.
Ukiniona na mchitini kamateni mniue.
Hakika.
Yeye ndo wangu sweetheart, mimi nampenda yeye.
Ra.
Kwake naipata testi ya penzi ladha yenyewe.
Ui. Alo we.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Siwezi, mimi siwezi.
Mambo kama hayo.
Asa sikia, chukua hii moja.
Nisikie, nichukue hii.
Chukua.
Nipe hiyo moja. Wa leo tupata burudani leo, football kwenye burudani. Twenzetu mzee wangu Ayubu.
Duniani nimeona wasichana mbalimbali, wazuri walionona wa kuitwa pisikali, ila hawana maana kukuzidi we kimwali.
Oh. Aya. Oh.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Siwezi, mimi siwezi. Oh.
Makofi tujipigie wenyewe kwanza hapa. Bwana, hii ni kubwa sana, hii ni kubwa mno, kubwa kuliko zote. Fumau Mshairi pamoja na Saidi Ayubu ambao wote hawa ni wanagenzi, hawa wote wanahani kupitia lugha ya Kiswahili kwa uzuri na kwa maridadi mkubwa. Lakini pia Ikram Kani ambaye yeye ndio anaangalia kwa macho ya mfukoni namna ambavyo vijana wanatakiwa mjini wakae sawa sawa. Fumau Mshairi ulimaliza kila kitu, lakini wakati unanipa mashairi mawili nimepata swali moja ambalo acha niliweke tu hapa kwa faida ya mtu mwingine. Ni rahisi sana kutunga mashairi ya picha ya kimahusiano hivi au ndo ngumu zaidi?
Ni simple sana kwangu. Yaani mimi niseme kitu watu wasipojua, mimi nauza mashairi.
Kumbe unaweza kuuza kabisa mzee wangu.
Na watu wengi wanataka kazi zangu. Bwana, mimi na mpenzi wangu, kuna hili na hili, naambia okay sawa.
Kweli?
200.
Na kuchapia mzigo hapo.
Watu wanatoa. Mimi nauza, ninavyokuambia nauza mashairi nauza.
Serious kabisa.
Wallahi nimesuluhisha mahusiano ya watu wengi. Brother, nashukuru sana, shairi lako limenifanya mtoto alainike amerudi bwana.
Haki Mungu vipi?
Hii chukua zawadi yako. Mimi nakwambia ukweli.
Niambie ukweli.
Si kwa watu wazima, si kwa vijana ambao wapo kwenye mahusiano.
Kabisa.
Ya watu wazima wengi sana nishafanya hivyo. Bwana, mke wangu nimemkosea, bwana mume wangu nimemkosea, hapa nipe hii. Labda atakuwa na amani, natungia hapa hapa kiasi fulani. Unajua mapenzi yalivyokuwa na nguvu, namtajia mzigo huu hapa, katoa, naandaa kazi yangu nampa.
Unatia sauti kabisa kila kitu.
Kila kitu, majina, tulia.
Kweli?
Nakwambia
Na umeshafanya hivyo mara nyingi kwenye ndoa nyingi.
mara nyingi sana sana.
Na umezinusuru ndoa nyingi sana.
Sana, mimi naweza kusema hivyo sana. Watu wengi bwana, da, shukuru sana bwana, sana sana. Mimi sina cha kukulipa, lakini hiki nilichokupa acha nikuongezee.
Hivi kuwa mwanashairi kuna wewe kwa wewe kumebadili maisha kwa kiwango gani? Yaani kwenye eneo la kiuchumi.
Da, kubwa sana. Yaani alhamdulillah kubwa sana. Yaani kubwa sana, mashairi yamenipush kwa kiasi. Kwanza amenipa jina, sio kubwa lakini ndio hilo nimelipata.
Kabisa.
Sababu ukizungumza mshairi huwezi kumkosa Fumau.
Kabisa mzee.
Lakini kipato nakipata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kupata mashow makubwa nafanya, kwa hiyo ni sehemu ya maisha nimeyafanya. Kwa hiyo mashairi nafanya kwa maisha, pia nafanya kwa kupenda kwa sababu sijalazimishwa na mtu. Napenda mimi kufanya mashairi. Nikiimba mwenyewe na enjoy, lakini napenda kumsikia mtu mwingine akiimba. Mfano akiimba, yani
Okay. Nimemsikia kwa Ayubu ameimba.
shida ya mashairi, mimi naweza nikaimba lakini sisikie ladha yake. Akaimba mtu mwingine, yani moyo unakaa unamwangalia unatamani umvamie yani.
Wewe.
Yani ndo ladha ya mashairi. Kwa hiyo mimi naomba meneja wangu kipande alichokipiga akipiga.
Ikram akipige. Atakipiga kama hujamaliza, nataka nimalize ile hapa. Yanga anakulipa kwenye mashairi unaimba.
Yeah.
Au unaweka tu wewe kwa sababu shabiki wa timu hiyo unaipenda basi una enjoy hivyo.
Kwenye matukio mbalimbali nalipo, lakini kwenye mechi kama hizi mwenyewe kama shabiki naenda, lakini Nakuta kuna tangazo tunaenda kupiga.
Wewe mwenyewe tu kama shabiki unajaribu kuonyesha zako.
Mimi kijana wao. Ni Hersi ni moja ya Engineer Hersi. Sema Hersi namkosea. Engineer Hersi, rais wa club ya Young Africans, ni moja ya shabiki yangu mimi mkubwa.
Acha wewe.
Yaani umwambie kitu kwa ladha ya mashairi kwa Fumau.
Kweli?
Ni shabiki yangu mkubwa na ananikubali sana.
Okay.
Si yeye, tuna wengine wote pale klabu wanapenda. Sio kina manager, kina Otari, sio kina nani. Wana appreciate kazi ambayo nafanya na mimi nashukuru Mungu kwa nao karibu. Unajua mimi kama mshairi, kama mimi kunipokea kwenye klabu watasema wewe ni mshairi wa mshairi, Yanga unaenda kufanya nini?
Yani ucheze mpira nini?
Unafanya nini? Lakini klabu wanakupokea, unaenda ofisini, viongozi unafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Wanakushirikisha mambo makubwa. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimepiga.
Ikram, maliza hili jambo. Nimeambiwa bwana nayo kile kipande cha siwezi mimi siwezi kukuacha wewe siwezi.
Aya.
Tuanga kidogo hapo tufunge kipindi.
Duniani nimeona wasichana mbalimbali, wazuri walionona wa kuitwa pisikali, ila hawana maana kukuzidi we Benazi.
Oh. Aya. Oh, oh.
Mimi kumuacha yeye siwezi, mimi siwezi.
Afanya remix sasa.
Niroge na kuruhusu penzi lako nichizike, nioge yale mabusu nijifie wani.
Penzi lako nichizike, oh, niro yale mabusu nijifie wanizike. Niroge mimi rijali kwa wachawi na waganga.
Hatari. Jamani, acha basi yake. Wasanii washakuja kukupa album. Sasa wasanii wa muziki labda wa filamu labda washakuomba utaalamu wako kwenye kazi zao.
Aya, wengi. Ipo The Voice.
Divoice namfahamu. Sasa Divoice kwa sababu ni familia au?
Nimejuana naye kwenye tasnia. Ndiye bwana brother vipi? Nikamwambia fresh. Mimi napenda sana mashairi yako unaandika sana. Nikamwambia ni mshabiki wangu na mimi nikiwa mshabiki wako kwenye muziki wake wa Singeli. Bwana brother aliandika ngoma nyingi, nimempa mashairi mingi. Bwana brother hapa nafanya nini? Nikamwambia tia hivi, tia hivi, tia hivi, tia hivi. Mimi ukiniambia ukinipa idea tu ya mapenzi hapa utoki.
Hapa na uchomoki.
Unachomokaje? Na usijaribu siku kamleta ani wako kwenye Yanga zangu.
Unasikia sasa mnapewa na tahadhari. Icon wana mani unasikia?
Takuangamiza.
Bwana, huo ndo namna ambavyo siku imekuwa bora sana. Nimekuwa na jopo la washairi, lakini ni vijana wachapakazi. Ukiacha hivyo tu, ni mashabiki kindakindaki wa klabu ya Wananchi, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, ambao siku ya tarehe 5 Jumapili watakuwa na shughuli kubwa ya kukabiliana na mtani wao wa jadi klabu ya Simba. Mechi mbili za mwisho, Fumau amesema hapa, Yanga amepoteza Tanga kwenye ngao ya jamii na alipoteza mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita. Hivyo tarehe 5 kwao wameibatiza kuwa siku ya kisasi, na kisasi ni haki. Kwa hiyo tukae tukitulia tukisubiri shughuli kubwa. Hii ni Road to Kariakoo Derby. Hii ni Lokoma Radio Online, hii ni Lokoma TV, na mimi mwenyewe ni CK Fred the Eli Capitano, nikiwa pamoja na ndugu yangu Fumau Mshairi, nilikuwa na mwanangu wa nguvu hapa Said Ayub, lakini pia nilikuwa na meneja Ikram Khan. Hadi wakati mwingine, lazima boys.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.